Mayele apelekwa Mbeya. Tazama mazoezi ya Yanga kuivaa Tanzania Prisons. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamefanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 9 ya mwezi huu Juni katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Ikumbukwe ya kwamba huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Tanzania Prisons kabla ya kufunga msimu kwa upande wa klabu ya soka ya Tanzania Prisons, huku Yanga wao wakielekea katika ratiba ya mchezo wao wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya kikosi cha Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 12 ya mwezi huu. Hivyo tarehe 9 Yanga wanashuka uwanjani kuvaana na Tanzania Prisons katika kumalizia hesabu ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kikubwa ambacho wananchi wengi ama mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakikusubiri ni kuona ikiwa Fiston Kalala Pele Mayele atakuwa sehemu ya mchezo huo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ama la, hasa kutokana na kelele za watani zao wa jadi Simba ambao mara baada ya kiungo wao mshambuliaji nyota kutokea nchini Burundi Saido Ntibazonkiza kuweka mabao matano usiku wa kuamkia leo pale Chamazi na kuibua vita kubwa katika vita ile ya kusaka mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu wa 22-23. Hatimaye Fiston Kalala Mayele ametrain na kikosi cha Yanga leo hii kwa ajili ya kuelekea mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya kesho kutwa katika uwanja wa Sokoine. Vita ya mfungaji bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa ya moto kweli kweli, hasa baada ya Saido Ntibazonkiza kuweka kambani mabao matano na kumfanya kufikisha mabao 15, ambapo anakuwa sasa yuko nyuma kwa bao moja pekee dhidi ya Fiston Kalala Mayele ambaye anaongoza hiyo chati ya mfungaji bora. Na sasa vita itakuwa katika mchezo wa mwisho, ni nani ataweza kuweka mabao mengi zaidi ama kufunga mabao mengi zaidi na kuhakikisha anachukua tuzo ya ufungaji bora katika ligi kuu soka Tanzania bara 22-23. Ikumbukwe kabla ya mchezo wa jana kati ya Simba na Polisi Tanzania, Fiston Kalala Mayele ndiyo aliyekuwa akipewa nafasi kubwa zaidi ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora, hasa baada ya kuwa ana gepu kubwa kati yake na anayemfuatia kwa maana ya mabao 16 dhidi ya mabao 10 ambayo alikuwa nayo Saido Ntibazonkiza. Lakini baada ya Saido Ntibazonkiza jana kufunga mabao matano na kufikisha mabao 15, vita ni kama imeanza upya, na vita hii imewafanya wananchi ama mashabiki wengi wa Yanga kuulizia kama Fiston Kalala Mayele atakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na bila shaka kutokana na hali ilivyo na Fiston Kalala Mayele anataka kiatu cha ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kukikosa msimu uliopita mbele ya George Mpole, basi huenda akawa na nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo huo wa siku ya kesho kutwa, ikiwa leo ni Jumatano. Mchezo huu utapigwa Ijumaa na ligi ndio itakuwa inakamilika. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.